Hapa nilipo ninavyokuambia, niko nyuma ya nyumba. Nimemwacha mtoto pale na mdogo wangu. Yaani nikitoka huu mguu ni kwake. Hawezi kunichezea akili yangu mimi hata siku moja.
Ama kweli ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu. Ulizani sitokupata, si ndio? Ngoja nikague kwenye miskolu zako. Huyu udugu wako ndo aliyokuponza, si ndio? Na huyu baba mtu atakuwa ni mme wako tu. Sasa huyu ndo nilikuwa namtaka. Nitaichukua simu yako, nitachukua na umbo lako, kisha nimfuate nikampuruse abaki hana hata mboni. Kiti, umenifurahisha sana.
Kweli asiye na bahati habahatiki. Yaani huyo mganga anapita hapa anaruka pesa na kuziacha. Afadhali hii ilikuwa ni riziki yangu. Nilivyo na njaa alafu mfukoni sina hata 100. Wacha nijiokotee hii mihela.
Ina maana kwenye swala la kuokota wewe na mkeo mpo vizuri sana, na kwenye huu mtihani mna 100%. Wewe si ulikuja hapa nyumbani na ukanitambia, ukanitukana unavyotaka wewe, na ukisema mimi ni mshirikina. Sasa kitu usichokijua ni kweli mimi ni mshirikina, tena ni mshirikina niliyoshindikana mpaka na mitume. Sembuse wewe Karagosi. Eti na hiki kiuchawi chenu cha shilingi 150 sijui cha shilingi 100. Sasa wewe na huyo mganga wako itakuwa kuna nyuzi imekatika vichwani mwenu. Kiti, naomba umpeleke huyu kiumbe machinjioni.
Mimi kuna sehemu naenda, muda si mrefu nitarudi ili tumshughulikie.
Hapa ndo mwisho wa safari yetu. Karibu sana na hongera pia kwa kuwa msikivu na mtiifu. Umefuata masharti vizuri sana. Haya, naomba unikabidhi huo mkoba. We kijana, nikabidhi huo mkoba mkononi kwangu. Wewe kijana wewe, nikabidhi mkoba.
Wewe mganga Makofi, nilisha kuonya kufuatilia mambo yangu, ila hukunisikia, si ndio? Na kama unakumbuka, nilikwambia umebaki na kitaulo tu, na hicho kitaulo chenyewe ni hichi nilishakivua.
Mwadawa, Mwadawa, kwani unanifanyia hivyo? Kumbuka mimi na wewe wote ni wananzengo Mwadawa. Tunatofautiana vitengo tu. Wewe unaharibu, mimi naokoa. Wewe unaroga, mimi natibu. Yule ni mteja wangu Mwadawa. Shida yangu mimi iko wapi jamani? Naomba unisamehe, nirudishie vitu vyangu. Huo ndo mkoba wangu pekee uliobaki. Kumbuka chupa yangu yenye ulinzi na kinga umechukua Mwadawa. Naomba.
Nisikilize kwa makini, sifanani na wewe hata kidogo. Mimi ni kaptula, wewe ni chupi. Sasa kama unataka nikusamehe, kuna kazi nataka ukaifanye, tena ukaifanye mara moja. Kuna kijana anaitwa Kisauti, nataka ukamuue mara moja. Na kwa sababu hii kazi ilikuwa ya mwenzako, ila ukajitia kielele na kwenda kumsaidia, naomba ukaifanye wewe mwenyewe na ukaifanye kwa mikono yako. Utajua wewe utamuua kwa njia gani. Hiyo yote ni juu yako.
Mwadawa, naomba nihurumie, niko chini.
Mwadawa, nimeshazungumza sana, ila unakoelekea unaendelea kunikera. Hivi nikuulize swali moja. Ikitokea siku mwanao wa kumzaa jirani akamtandika kibao, wewe utajisikiaje? Jibu ni rahisi sana, hautajisikia vizuri. Hivyo hivyo huyo dada ambaye umemchukua wewe kichawi, mwanaye anajisikia vibaya, na yeye mwenyewe kama mzazi anajisikia vibaya zaidi. Kwa hiyo Inatakiwa unipatie sasa hivi niondoke naye kabla sijakasirika.
Kisauti, unanifurahisha sana. Hivi ulishawahi kusikia mchawi ana huruma? Na unakuja hapa nyumbani kwangu unanipigia kelele zako hizo. Wewe ni baba huyo mtoto? Nisikilize kwa makini na unielewe. Sina shida na vitoto vidogo vidogo, na ningekuwa na shida na hivyo vitoto ningevipata vitoto milioni 1 kwa siku hii moja. Nisingeenda sijui hospitali sijui wapi kutafuta hivyo vitoto. Kwa hiyo sina shida na hivyo vitoto, naomba uondoke.
Wewe, naona dharau zako zimefika mahali zinanikera. Kwa hiyo tusisumbuane, ingia ndani unipatie huyo dada niondoke naye sasa hivi kabla sijakuharibu. Fanya haraka.
Si unamtaka huyo dada? Sawa.
Ama kweli wewe ni mchawi mpumbavu sana. Yaani kwa huu uchawi wako wa kijinga unanitambishia mimi? Sawa, ngoja muda ufike, utanijua kwamba mimi ni 777 tena, na ni namba tasa igawanyiki.
Wow, Mwenyezi Mungu, nikuombe kitu gani kingine unipe? Mbona kila nachoomba napewa mimi? Ha, Samsung. Jamani, hizi simu ndo nasikiaga zina bei sijui 500,000 sijui. Mwenyezi Mungu asante. Sasa hivi kiswaswadu changu kile nakitupia uvunguni. Mungu asante sana. Kwani angalia kama ina. Ah! Yaani mimi hapa ni swala la kwenda kuflash, si ndo kuflash, si password, si ndo kuondoa. Basi. Mungu asante Mungu. Si nikajiongelesha hapa kumbe kuna mtu ananiona. Tia